Djigui Diarra, golikipa wa Young Africans, ameingia kwenye headline kubwa mara baada ya hapo jana kuweza kuruhusu nyavu zake kutikiswa kwa mabao 3-1 katika mchezo ambao wananchi Young Africans walikuwa wenyeji katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na Yanga wakakubali kichapo hicho mbele ya Tabora United, nyuki hawa wa Tabora, ambapo kama unaambiwa fuata nyuki ule asali, Yanga walifuata nyuki wakaambulia kuweza kung'atwa na magoli 3 kwa upande wao kwa 1 dhidi ya Tabora United. Mambo yamekuwa mengi zaidi kutokana na kila kitu ambacho kiliweza kujitokeza, aina ya magoli ambayo yaliweza kufungwa. Djigui Diarra kama golikipa ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa na ubora mkubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, pia hata katika timu yake ya taifa ya Mali amekuwa akipewa nafasi kubwa. Hivyo kuna maswali yanaulizwa katika magoli matatu ambayo waliweza kuyafunga Tabora United, huenda golikipa Djigui Diarra angekuwa na kitu cha ziada au cha zaidi cha kuweza kufanya kwenye hayo magoli na kuonyesha ubora wake zaidi, ama ni walinzi wake waliweza kumwangusha. Kumbuka kwamba hapo jana walinzi wawili wa Yanga ambao wamezoeleka kwa kiasi kikubwa first 11 yao, tunazungumzia Ibrahim Abdullah Bacca ambaye alikosekana kwa ajili ya red card ambaye alipata mbele ya Azam FC, lakini pia mchezaji Dickson Job ambaye pia alikosekana kwa kuwa na kadi tatu za njano na kufanya aweze kukosekana katika huo mchezo, na timu imeweza kuwagharimu kwa kiasi gani, ndio swali ambalo lilikuwa inaulizwa. Alikuwepo pale Bakari Mwamnyeto hakufanya cha ziada, ama ni Yanga waliingia tu kwenye mfumo wa Tabora United? Hata kama Job pamoja na Bacca wangekuwepo, huenda hiki ambacho kimetokea kingeweza kuwatokea. Ndo maswali ambayo mengi yalikuwa yanaulizwa na watu mbalimbali kuhusiana na Djigui Diarra. Tuambie wewe kwa namna ambavyo umeyatazama magoli yote matatu ya Tabora United. Tunafahamu ya kwamba goli la pili ni Young Africans walikuwa wamekosa mkwaju wa penalty kupitia kwa Stephane Aziz Ki na Tabora United wakafanya counter attack kubwa, wakaenda kufunga goli la pili kwa upande wao. French Kola ndio ambaye alifunga goli la kwanza na la pili hapo jana kwa upande wa Tabora United. Mambo yamekuwaje? Tujuze namna wewe ambavyo umezitazama magoli yote matatu. Wa kulaumiwa ni nani? Je, ni Djigui Diarra? Kuna kitu ambacho kama golikipa bora ambaye tunamfahamu angefanya, ama ni timu nzima kwa ujumla ilisababisha matatizo kuweza kutokea? Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.